Allah Allah Karima Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume Allah Allah Karima Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume Allah Allah Karima Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume Allah Allah Mtume wa Allah Mtume Allah Allah Mtume wa Allah Mtume Karima Allah Mtume wa Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Assalamu alaikum. Tanzania Ithna Asharia Community ikishirikiana na Imam Sadiq Seminari wanafanya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, mwanadamu huyu aliyokamilika ambaye ni katika silsila ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliletwa hapa duniani kwa ajili ya maadili na kulea roho za wanadamu ili wawe wanadamu. Katika mwaka huu wa 2023 sawa na hijiria mwaka wa 1445, kauli mbiu yetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wa ali na kuheshimu matukufu ya watu wengine. Ukweli ni kwamba wanadamu wanatofautiana kwa fikra na mitizamo, lakini vile vile hata njia zao za kumfikia Mungu zimetofautiana. Sisi mwaka huu wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali, tuliona kauli mbiu yetu iwe ni Muhammadi na kuheshimu matukufu ya watu wengine, kwa sababu ya kulinda umoja, amani ya Watanzania wote ambao wametofautiana katika imani zao na mitizamo yao. Kauli mbiu yetu hii ya Mtume sallallahu alaihi wa ali na kuchunga matukufu na kuheshimu matukufu ya watu wengine, tumeona ni jambo ambalo litatuletea amani, umoja katika jamii na mshikamano, lakini vile vile na upendo. Tunakusanywa na Utanzania wetu na tunakusanywa na uzalendo wetu. Ukweli ni kwamba dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaungana katika kumwamini Mungu, lakini vile vile kuamini mitume wa Mungu na kuamini siku ya mwisho. Hakuna sababu ya watu kugombana na kutofautiana kwa sababu ya dini zao au mitizamo yao. Mtume sallallahu alaihi wa ali na kuheshimu matukufu ya wengine ni kauli mbiu yetu ya mwaka huu, ili kuenzi amani, kuenzi umoja na mshikamano wetu sisi wa Tanzania. Mwisho kabisa, katika maulidi hii tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani yetu ya Tanzania, lakini vile vile na kuwahifadhi, kuwalinda viongozi wetu wakubwa wa nchi, kuwapa hekima na mitizamo ya mbali ili kuliongoza taifa, bila kumsahau mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu amuhifadhi. Mtume Muhammad na kuheshimu matukufu ya watu.